Ninakukaribisha rafiki na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, Morning Star Radio. Ninatambua uwepo wako rafiki na karibu sana. Huu ndio wakati pekee ambapo tunakutana katika kipindi cha Lulu za Injili, kipindi ambacho kinakusogezea kwa ukaribu zaidi wale waimbaji binafsi, vikundi pamoja na kwaya ambazo zimekuwa zikikubariki kwa nyimbo zao, lakini mkini kuna vitu fulani hivi uvifahamu, huwezi jua ya kwamba hivi yule mwimbaji fulani historia yake alianza lini, ili nami ninapokuwa katika muziki na mimi nione nitafanya hatua gani kama ambazo nimeziona kwa mwimbaji fulani. Na hivyo kupitia kipindi hiki ndipo mahali ambapo utaweza kuyafahamu hayo yote zaidi. Naitwa Prince Emmanuel. Siku hii ya leo niko na mwimbaji binafsi kutokea pale jijini Mwanza. Atajitambulisha jina lake, alafu tutasikia mengi kutoka kwake, lakini nikwambie tu ya kwamba tutabarikiwa na nyimbo kutoka kwake. Karibu sana dada.
Asante Prince.
Ninatamani kufahamu jina lako.
Kwa majina naitwa Josephine Kawooya.
Okay, hayo ndio majina ambayo unatambulika kwayo.
Ni hayo.
Kutoka Mwanza.
Kutoka Mwanza.
Mwanza sehemu gani unaishi?
Nyakato.
Ah, unaishi Nyakato kumbe.
Nyakato.
Ah, okay. Karibu sana Dar es Salaam.
Asante, asante sana.
Unaionaje Dar es Salaam?
Dar es Salaam ndo nimeshangaa eti sasa hivi ni ya baridi. Nilikuwa nimezoea joto.
Wow.
Lakini nimeshangaa mara hii nimekuja baridi, eti tunajifunika ambacho naona ni kigeni kwangu sasa hivi.
Okay. Basi ndio hivyo, ndio hali ya hewa ilivyo kwa sasa. Naamini kidogo tunafanana Mwanza.
Ni kweli. Sasa hivi tunawazidi joto sisi sasa hivi.
Josephine ni miongoni mwa waimbaji ambao nimebahatika kuweza kukufuatilia ukiimba live, lakini pia nimewahi kukufuatilia ukiimba. Tumeona nyimbo zako, tumezipokea hapa Channel Tanzania. Na pia nimekuona ukiimba na kwaya ya Nyakato ukiimbia huko.
Nyakato. Kweli.
Wewe ulianza lini kuimba?
Sasa mimi kama
Wewe kama wewe sasa.
mimi kuimba kama mwimbaji binafsi nimeanza 2017.
Oi, 2017 ndio kaanza rasmi.
Na 17. Yaani ndo nilianza rasmi. Na kilichokuja, yani ni kitu ambacho kilikuwa funny. Tulikuwa kwenye makambi. Alikuja pasta mmoja, hata jina lake nimelisahau, lakini alikuwa shule ya Rorya, anaendesha makambi.
Okay.
Sasa kwaya ambaye alikuwa amealika kwaya Nyahanga ilikachelewa kuja. Akasema kweli hamna mtu mwenye wimbo. Mume wangu akaniambia nenda uimbe. Nenda uimbe. Sasa ananisukuma, nilikuwa naimbaga ule ulimba he'll do it again. Akaniambia imba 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 huo. Ndo nikaenda. Sasa tumemaliza pale, wakaanza sasa wananiomba CD. Wimbo wenyewe nimetoa tu karaoke pale YouTube nikaimbia. Nikasema kumbe naweza. Ndo nilianza hivyo.
Okay. Kwa hiyo hauna historia kwamba uko zamani ukiwa mdogo labda ulikuwa ukijaribu jaribu kuimba na
Huko nyuma nilikuwa naimba, lakini nilikuwa naimba na kwaya, sio kama mtu binafsi.
Aha.
Yaani huo uwezo nilikuwa sijawahi kuuona kwamba ninao. Nilikuwa naimba na kikundi kimoja kiko Uganda kinaitwa Heralds.
Okay.
Ndo nilikuwa naimba nao.
Okay.
Sasa nilivyokuja huku nikatulia tena. Kwa sababu niliona napenda wale alafu wako mbali. Sasa nikakaa kwanza. Baadaye ndo nikaona hiyo njia.
Yeah.
Nasema basi ngoja niimbe imbe hivi.
Okay. Unatoka kwa familia ya waimbaji, nikiwa na maana ya kwamba baba mama labda hivi kuna ambao ni waimbaji, ama hii karama ya uimbaji imetoka wapi kwako?
Nafikiri upande wa mama. Upande wa mama.
Unafikiri?
Sio kufikiri. Japo siku hizi haimbi, lakini nikifuatilia historia yake alikuwa mwimbaji tena mpiga kinanda mzuri.
Mama.
Mama yangu mzazi.
Okay.
Lakini siku hizi sijui alikuwaje, yani kama interest ile kama ilitoka kivile, lakini historia yake iko hivyo. Najua nitakuwa nimekatoa hapo labda.
Wewe ni mtoto wangapi kwenu?
Wa kwanza.
Oh, na mko wangapi?
Tuko wawili tu.
Okay. Na ndugu yako naye ni mwimbaji?
Mimi Anajua, lakini naye naona hajapenda sana. Lakini kuimba ukimsikiza kwamba anaimba, sauti anayo. Lakini haimbi.
Kwa hiyo umebaki wewe peke yako.
Nimebaki mimi tu.
Okay, kwa hiyo ukiwa mdogo mdogo vile ukaona uko unaimba.
Kanisani nilikuwa naimba.
Kuimba mwenyewe au ndo ile ya kuimba?
Mwenyewe hapana.
Yeah.
Yaani shuleni, hata shuleni tulikuwa tunaimba kwenye makundi pale.
Okay.
Hata kama shuleni mnaweza mkajikusanya watu 7. Kama O level tulikuwa na kikundi tunajiita Seven Trumpets, tunaimba hivyo hivyo, enda high school hivyo hivyo 7, mnakusanya watu 7, mnaona sasa hapa ndo tutaweza sisi, mnaanza kuimba hivyo. Lakini mtu mmoja kusema kweli nilikuwa sijawahi.
Okay. Sasa unaimba. Tena unaimba na kwaya, lakini pia unaimba binafsi. Una mwalimu ambaye anakutengeneza we, sasa we kama wewe pale tunapokuja kwamba kusema Josephine aende akaimbe.
Mwalimu, aha. Kwa kweli nina watu ambao wananisaidia saidia, ambayo yani kama nikitunga wimbo nawashirikisha wanisaidie.
Okay.
Moja wapo ni Mang'ombe. Huyu namsumbuaga. Lakini kuna baba mmoja Kawase, Mr. Kawase Enoch, yule wa Living Voices Uganda.
Wai, sawa.
Lakini na mwalimu wa Nyakato tena, Mwalimu Sabato. Hawa watu wamekuwa karibu, yani wamekuwa wepesi kwangu nikitunga, yani namwambia hebu naomba yani ucriticize huo wimbo wangu uone wapi na wapi, na mume wangu.
Aukosoe.
Mume wangu naye ananisaidia kunitungia nyimbo, ananiwekea nyingine, na nikiweka maneno hivi anaweka chini yote tena anaupanga upya hivyo.
Okay. Una mtu ambaye unafikiri labda unatamani kuja kuimba kama yeye, ama unatamani ubaki katika staili hii ambayo unaenda nayo wewe sasa ya kiuimbaji? Nazungumza Josephine kama Josephine, achana na kwaya.
Watu wapo, yani siwezi kusema ni mmoja, kwa sababu sasa ubongo wangu mimi kama mimi, kuna watu wakiimba napenda style zao,
Okay.
yani napenda nikope style fulani kwa mtu huyu. Yani sasa naangalia sana hizo nyimbo za wazungu
Zaidi
zaidi, hata za Kiafrika. Sasa kuna mwimbaji mmoja kule Uganda anaitwa Rema Namakula, sio mwimbaji wa Injili, lakini namna ile anavyoimba, kusema ukweli, nafikiri nikiangalia hata simu yangu zile nyimbo nimezijaza.
Injili, sawa.
Yaani navutiwa na namna anavyotoa sauti, kwamba ile sauti ingekuwa kwamba inaimba nyimbo za Mungu ingekuwa nzuri sana. Yaani hapo nimejifunza sana kutoka kwake.
Okay.
Sasa nikiweka na kuna group ya Gaithers yao, yaani nikiimba kama huyu tena najikuta kwamba nimekopi kitu fulani kutoka kwa sauti ya mtu huyu. Yaani sina kwamba nina mtu mmoja hivi, naangalia watu wengi.
Okay. Okay. Na unatamani labda kuna mwimbaji fulani ikitokea ukapata nafasi ya kukutana naye, unatamani kumwambia natamani nikushirikishe katika nyimbo zangu fulani?
Ambayo yuko hapa.
Vyovyote vile, iwe iko hapa nchini ama yuko nje.
Aha. Ningependa siku moja niimbepo na Angel Magoti kwa sababu moja. Zile uwezo wake wa kupanda sana juu ambapo mi sina sana naona, alafu mimi nina sauti likubwa kubwa kidogo, naona tunaweza tukafanya ka mix, yani kanani kazuri. Lakini kuna mama anaitwa Rindo Lando, yani namna anavyoimba lile sauti lake likubwa hilo yani nikisikia nasikia tu mwili wangu unakuwa unasisimka hivi. Japo sijui, labda nitakutana naye siku moja, sijui.
Yeah. Okay.
Yeah.
Rafiki unayetufuatilia kwa uzuri sana kupitia Morning Star Radio na Hope Channel Tanzania. Huyo ndiye Josephine ambaye niko naye katika kipindi, mwimbaji kutoka jijini Mwanza, lakini yuko nami studio hapa jijini Dar es Salaam, Hope Channel Tanzania na Morning Star Radio, katika kipindi cha Lulu za Injili Live, akitupatia baraka na za nyimbo, lakini pia kufahamu mengi Najua sasa umeanza kumfahamu zaidi alipoanza mpaka sasa anaposonga. Kwa nini tusibarikiwe na wimbo mmoja kutoka kwake, halafu baadaye tutarejea hapa kuendelea kusikia mengi kutoka kwake. Baki nami.
Je, roho yako yasumbuka, inaona giza tele? Kuna mwanga pia na uzima, kimtazama Mwokozi. Mtazame Mwokozi, usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, tukitazama uso wake. Kapitia mateso mengi, nasi twamfuata yeye. Dhambi zetu hazina nafasi, tu zaidi ya washindi. Mtazame Mwokozi, usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, tukitazama uso wake. Neno lake Bwana lasema kwamba ye hatakuacha, umwamini kwa kila ahadi, yeye atazitimiza. Mtazame Mwokozi, usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, tukitazama uso wake. Mambo ya dunia hugeuka, tukitazama uso wake.
Naam, huyo ndiye Josephine ambaye umetoka kuweza kumtazama na kumsikiliza. Yuko nami katika kipindi cha Lulu za Injili siku hii ya leo. Josephine, umeniambia kwamba una watu ambao wamekuwa wakikusaidia kwa namna moja au nyingine kukutengeneza mpaka hapa ambapo tunaendelea kukuona hivi sasa. Nimekuwa ushuhudia ukiimba nyimbo, kuna baadhi ya nyimbo ambazo umekuwa ukiimba ni nyimbo za watu wengine ama vikundi fulani, lakini pia nimeshuhudia ukiimba nyimbo za kwako.
Ndio.
Unatunga mwenyewe?
Kwenye utunzi natunga mwenyewe. Lakini wimbo wa kwanza amenitungia mume wangu.
Okay.
Yaani kunionyesha kwamba anataka niimbe. Amenitungia yeye, lakini nyingi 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 ambazo sasa hivi ninazo nimezitunga mwenyewe.
Kwa hiyo mtu akitokea kwamba ana wimbo wake anatamani akupatie, unapokea na unaimba.
Napokea. Napokea japo haijatokea kwamba mtu ametunga akanipa. Ambacho kilitokea, kuna anaitwa Steven Kitula. Ndo alitengeneza biti zake mbili kabisa. Akanipigia simu akanipa, naomba uweke maneno humo. Sema naomba ujaribu kuimba nyimbo za slow. Sasa naye akanisaidia kujua kwamba kuna upande mwingine naweza, yani nina uwezo nao ambao ni mzuri hata kuliko nyimbo za zile za haraka. Sasa aliponipa, kwa hiyo nimeweka sauti naona zimekaa vizuri. Lakini yeye alinipa two track akaniambia naomba uweke humo sauti.
Okay.
Hicho ndo kimenitokea, lakini kwamba mtu amenipa wimbo hapana.
Okay. Aha. Mpaka sasa una nyimbo ngapi ambazo umetoa wewe?
Ambazo zina video.
Album una ngapi?
Mara ile ya kwanza nilitoa album moja tu, yani ilikuwa moja ambayo niliita Hebu Njoni.
Okay.
Na hapo naona tumeshatoka hapo, sasa hivi ni mwendo wa wimbo mmoja mmoja. Kwa hiyo nikawa nimekaa kwanza. Nilitoa mwaka jana wimbo ambao unaitwa Stuko Tamble, ni wa lugha ya Kiganda. Alafu nikatoa na wimbo wa mama, yani kusifu tu mama. Najua muda sio mrefu nilikuwa ningetoa wimbo ambao unaitwa Kuna Mungu, ni mzuri tu, ambao lakini nao sasa ni wa slow slow. Nimejaribu sasa huu upande sasa wa slow kidogo, nitoke kwenye ile
Ambao hata mimi mwenyewe mara ya kwanza nina kuona, nadhani ni kanisa la Mabatini. Ya kwenye ile mikutano ya Ushindi Hatimaye.
ndio Ushindi Hatimaye.
Yes, nilikuwa natamani nije nikusikie zaidi kwenye upande wa kuimba nyimbo za taratibu. Na nishaimwambia Mang'ombe nikamwambia, ikitokea tena tunakutana naye nitamwomba aimbe wimbo wa taratibu. Hata kama hana nitamchagulia akafanye mazoezi afu nimsikie akiimba wimbo wa taratibu.
Ndio. Nimejaribu sasa huo upande, naona nimefaulu.
Okay.
Nimefaulu.
Kwa hiyo okay.
Na nimependa.
Na unaweza ukajikuta unaenda huko sana.
Nitawenda pote. Mume wangu yeye ni mpenzi wa nyimbo za haraka.
Okay.
Ndio maana yani alinianzishia huko.
Okay.
Ni mpenzi wa nyimbo za ambazo zinaenda faster. Sasa baadaye lakini na mimi naona huku naona naweza nikafit tena kwenye za slow.
Okay. Kwa hiyo hizo zote ni zile ambazo umetoa video na audio ama ni audio peke yake?
Sasa hivi audio nina nyingi. Nina nyimbo nafikiri ambazo ni mpya hazijasikika, ziko kama 5 hivi.
Okay.
Lakini najua Mungu akisaidia kabla mwaka haujaisha, 2 zitakuwa out na video.
Okay. Aha. Nyimbo zako zinapatikana wapi?
Sasa hivi ambazo ninazo baadhi zinapatikana YouTube. Nina account ambayo nimeandika Josephine Kawooya.
Okay.
Yeah.
Ndipo mahali pekee ambako tunaweza kupata nyimbo.
Kwa sasa hivi ni pekee hapo.
Okay.
Lakini nitajoin na zile nani platforms nyingine muda sio mrefu.
Mtu akikuhitaji labda kuna sabato ya wageni ama kuna mkutano wowote ambako anatamani ukatoe huduma huko, utaratibu wa kuweza kukupata ukoje?
Sio mgumu. Sio mgumu. Ananipigia simu, tunawasiliana, namuelekeza kwamba nakuja wapi. Yaani tunaelewana sisi wawili.
Okay.
Lakini sio mgumu, mimi niko tayari.
Aha. Na mawasiliano yako yakoje? Ni hivi?
Simu nitoe 0745 97 34 38. Unakuwa umenipata tu mwenyewe.
Unaweza ukarudia tena ni tuipate vizuri.
0745 97 34 38
Hiyo ndio.
ndo namba ambayo napatikana mimi.
Okay, tukipiga tu hapo hivyo.
Nitapokea mimi mwenyewe.
Na okay. Unafanya Fikiri labda kuja kutengeneza akina Josephine wengine, nikiwa na maana kwamba labda kuja kuimba na bendi hivi, ama kuwa na bendi ya kwako mwenyewe, ama kuwa na kikundi fulani ambacho wewe ndiye kiongozi, au unatamani kubaki tu hivi kuimba wewe kama wewe?
Hapana, sihitaji kubaki mwenyewe. Najua mwanzo unakuwa mgumu, lakini najua tu mbeleni. Najua sasa hivi ndo nimeanza kupata watu, napata watu. Yaani unaanza mwenyewe, halafu baadaye unaanza kupata mtu mmoja anakuja, tunaweza tukafanya hiki na mwingine anakuja. Unaona, najua mbeleni hapo. Na mimi nina mpango. Siku hizi nimejiingiza sana kwenye masuala ya kimuziki na mimi kama mimi.
Okay.
Sababu sasa hivi hata kupiga kinanda najua kidogo.
Oh.
Yaani kama Mr. Kawase, yani amenisaidia sana kujua hata mambo ya recording ya koje kidogo. Kwa hiyo najikuta nimepata kauelewa kidogo ambapo nilikuwa sina. Sina sana, lakini angalau siko vibaya. Kwa hiyo najua tu mbeleni na mimi naweza nikawa na kitu kama hicho.
Kwa nini nisikupatie tena baraka nyingine ambazo Josephine yuko nazo za kutazama na kusikiliza wimbo wake mwingine, halafu baadaye tutarejea hapa kuendelea kusonga. Ni kipindi cha Lulu za Injili, niko na Josephine Kawooya, mimi ni Prince Emmanuel. Baki nami.
Nilipokuwa utumwani mwa dhambi, Yesu alinitafuta na kuniponya majeraha ya dhambi zangu na kuzifuta. Kwa sauti iliyo tamu zaidi kaninong'oneza, niridhike pia niwe huru, yuko karibu. Nilinunuliwa kwa damu ya Yesu, upendo wa Yesu na rehema, nikiwa dhambini bila tumaini, sasa niko huru, naweza kuimba, pia naweza kumsifu. Ninaye Mungu aliye hai, atimizaye ahadi zake. Nilinunuliwa kwa damu ya Yesu, upendo wa Yesu na rehema, nikiwa dhambini bila tumaini, sasa niko huru, naweza kuimba, pia naweza kumsifu. Ninaye Mungu aliye hai, atimizaye ahadi zake. Furaha niliyo nayo, naishi nyumbani mwa Bwana. Sitaitwa mtumwa tena, bali ni mwana wa Mungu. Amesahau udhaifu wangu, amenipa nguvu na ushindi. Hata kama niko duniani, kwetu juu mbinguni kwa Mungu. Nilinunuliwa kwa damu ya Yesu, upendo wa Yesu na rehema, nikiwa dhambini bila tumaini, sasa niko huru, naweza kuimba, pia naweza kumsifu. Ninaye Mungu aliye hai, atimizaye ahadi zake. Nilinunuliwa kwa damu ya Yesu, upendo wa Yesu na rehema, nikiwa dhambini bila tumaini, sasa niko huru, naweza kuimba, pia naweza kumsifu. Ninaye Mungu aliye hai, atimizaye ahadi zake. Hata wewe unisikilizaye, mpe Mungu ya kutesayo, asiyeshindwa jambo lolote, aliyekuwekwa msalabani, akafa na akafufuka, shida zake naona ndogo. Mwite Yesu katika sala zako, atakushindia. Nilinunuliwa kwa damu ya Yesu, upendo wa Yesu na rehema, nikiwa dhambini bila tumaini, sasa niko huru, naweza kuimba, pia naweza kumsifu. Ninaye Mungu aliye hai, atimizaye ahadi zake. Nilinunuliwa kwa damu ya Yesu, upendo wa Yesu na rehema, Huru naweza kuimba, pia naweza kumsifu. Ninaye Mungu aliye hai, atimizaye ahadi zake. Namshukuru Mungu kwa ulinzi wake na kwa uwezo wake. Sikiliza leo simulizi tena ya baba na familia yake. Alikuwa baba kila walapo nyama, haridhiki, husubiria familia walale na kujongezea nyama. Sababu ya tamaa aliyokuwa nayo, akinunua nyama haiendi mbali, atasaidia sana kwenye mapishi hadi kuipa kuwe fike mezani. Walidhani baba anasaidia, kumbe ni tamaa tu ya kula nyama. Hebu sikiliza, kutoridhika ulipomfikisha. Siku moja mama alipika nyama na kwa muonekano ilivutia. Shida ni moja, nyama haikulainika. Wakaamua iliwe kesho yake. Usiku huu baba kuvumilia, katafuta kisu kilichonolewa, etaking'ata mnofu akatie. Hakushindwa baba, aliweza, alikula nyama ilikuwa tamu, lakini kwa bahati mbaya akajikata ulimi. Ho! Akiwa mafichoni alipiga yowe, mama na watoto wakaamuka waone nini kimetokea. Walikuta baba kisu na nyama mbele yake anavuja damu. Wakamuuliza, baba, nini kimetokea? Akasingizia shetani, hivi ndivyo ilivyo. Akaomba apelekwa hospitalini na pia ficha naibu yangu. Inashangaza, macho huona bila kuridhika, moyo utafuta mbinu hadi ukipata, hata ukipata hautosheki. Lini mwanadamu anaridhika? Yapo mengi tuyafanyayo gizani, tukidhani tumejificha sana. Ndugu yangu, jirekebishe, usije aibika yatapojulikana. Vipimo unavyotumia dukani ni halali, wateja unataka warudi, kukopa unapenda sana, ila kulipa ni shida. Waganga wa kienyeji naenda kwa kisiri za mwizi 40. Ni wangapi tumewafukuza kanisani kwa maneno tunaosema yani? Zaka yako na sadaka haikamiliki. Aha, tumekosa amani, shida ni kutoridhika. Tumuombe Mungu aturehemu, aturehemu.
Asante kwa nafasi nzuri ya kuendelea kubaki pamoja nami katika kipindi cha Lulu za Injili nikiwa na mgeni wangu hapa Josephine. Leo naamini ya kwamba ukitoka utakuwa na nafasi nzuri ya kumfahamu zaidi mwimbaji huyu. Imekuchukua muda gani kuweza kumaster vizuri uimbaji wa Kitanzania? Natambua wewe ni kutoka Uganda. Ndio.
Ndio. Yaani mwanzoni ilikuwa kigumu kidogo kwa sababu unajua kule tukiwa tunaimba tunakuwa free sana, sio kama hapa. Japo kikundi ambacho nilikuwa naimba nacho cha Heralds hatuchezi, yani walikuwa tu kama wanaimba kama unavyoona kwaya za Kitanzania, lakini hata kama ni labda iwe tuna swing swing kidogo. Sasa nilivyokuja hapa naona hata haka hivi hakapo sasa Naona yani ugumu fulani hivi.
Mm.
Ndio yani ndio maana nilichelewa hata kuingia kwenye kwaya. Lakini nilivyokaa naona tena siimbi, niko tu hapo, nikajikuta nimeingia sasa hivi nimezoea. Nimezoea.
Okay. Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo wewe katika huduma yako hii ambayo unaifanya?
Changamoto kubwa ni yani ule uwezo. Sababu najua kuchukua wimbo mzuri kuna kagharama.
Mm. Mm.
Studio ni nyingi, lakini sio kwamba kila studio ni ya kwako.
Mm.
Wengine utaenda kwamba akwambia labda wimbo ni 50,000, lakini unachoenda kutoa hapo sio kizuri.
Sio.
Kwa hiyo unapata kwamba napaswa uende kwenye kitu ambacho kina kagharama kidogo, alafu uende kwenye video ambayo ni gharama kidogo, alafu na wewe una majukumu kama ya kwako ya familia, na hii ni kazi ya Mungu. Na bila support hivi, yani una depend wewe na mume wako.
Mm.
Yani hiyo ndio changamoto ambayo nimekuwa nayo kubwa, lakini najua hapa tulipofika Mungu amekuwa mwema.
Okay.
Amekuwa mwema sana.
Mm.
Najua sana.
Na mafanikio yapi ambayo umeyapata tangu ulipoanza huduma hii ya muziki?
Kusema ukweli, la kwanza nimepata marafiki wengi tu.
Mm. Okay.
Sasa we ningekujua lini? Nimepata marafiki, lakini kingine kuna vitu mimi Mungu amenitendea.
Mm. Mhm.
Kusema ukweli, kama hii audio ambayo nimerekodi, alikuwa Mr.
Mm.
Kawase kwanza ndo aliniambia, akasema, lakini Josephine, unajua una sauti nzuri lakini umenyamaza uimbi.
Ndio.
Hebu naomba ulete nyimbo zako hizi mbili kwanza ambazo naona na kurekodi bure. Ni mtu ambaye wengi wanapenda warekodi naye, lakini unakuta uwezo hawana.
Mm. Hawana.
Lakini mimi akanipa bure bure kabisa. Akasema ni nani kwamba kitu nakipenda, alafu mtu anajitolea, hujamuomba kwanza, anasema kuna kitu hapa, ngoja nimsupport hivi.
Mm, mm, mm. Mm.
Father Blengela, yani Kisenyi.
Mm.
Sasa unakuta kwamba hiyo mibaraka nimeipata, ningekuwa nimenyamaza nisingeipata.
Mhm.
Kwa hiyo ni mibaraka ambayo nimeipata kabisa. Mimi mara ya kwanza nimepanda ndege kwenda kuimba, wamenilipia. Nisingekuwa naimba, nisingeenda.
Usingepanda.
Labda ningekuwa sijapanda kusema ukweli.
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo Mungu amekuwa mwema.
I have a friend, his name is Jesus, my Redeemer, my advocate. He loves me, yes, he cares for me, and his promises are true. When the world turns against me, other friends leave me alone. He's never, never left me alone, and I'm blessed. He's my friend. Oh, for I know where he's brought me from. It's far, I can't explain. He's fought my battles. He saved me from shame. I can sing with joy, with confidence. I know He is my shield. I am here today just because He lives, and I'm blessed. He is my friend. Listen, I'm blessed, so blessed. He calls me his own. He knows my plans, plans to prosper me and not to destroy me. Knows my name, the hair on my head is Me this far to leave me, no. He will lead and I will follow. He will take me where he wants. For I know where he's brought me from. It's far, I can't explain. He's fought my battles. He saved me from shame. I can sing with joy, with confidence. I know he's my shield. I am here today just because he lives and I'm blessed. He's my friend, for I know where he's brought me from. It's far, I can't explain. He's fought my battles. He saved me from shame. I can sing with joy, with confidence. I know he's my shield. I am here today because he lives and I'm blessed. He's my friend. I am here today because he lives and I'm blessed. He's my friend.
Naam, rafiki ambaye unatutazama hivi sasa ni mwimbaji huyo Josephine ambaye tuko naye kutoka jijini Mwanza. Ninazungumza hili kwa sababu mimi binafsi nimefurahi sana kuweza kukutana naye. Ni mmoja wa waimbaji ambao nimekuwa nikiwafuatilia kwa kazi zao mbalimbali ambazo tumekuwa tukizipokea hapa Hope Channel Tanzania, lakini hatimaye leo Mungu ametukutanisha tena kuwa naye live hapa katika kipindi. Kwa mtu ambaye anatamani kufikia hatua ambayo umeifikia wewe, tunapoelekea kumalizia, binti wa kike, nini ambacho ungetamani kuweza kumwambia ili naye afike katika viwango ambavyo wewe umevifikia sasa vya kiuimbaji hasa?
Mimi nafikiri kwa sababu sasa mimi nimeolewa. Nafikiri kama mtu ameolewa kama mimi ni kuwa mwaminifu, yani kuwa muwazi. Kwamba nimepigiwa simu na mtu fulani alafu anasema ABC. Yani ni muombe ruhusa kabisa anikubalie. Hapa nilipo hapa, yeye yuko Mwanza, lakini nimemwambia kabisa kwamba naenda hapa hivi ABC na kinachoenda kufanyika. Yani ajue naenda kukutana na watu aina fulani. Alafu kingine umtumainie Mungu. Kwa sababu yani asipokubali haiwezekani.
Naam.
Kwa hiyo na kingine yani pale naona mwanzoni watu wanakuwa kama wakusapoti kivile, alafu inakuwepo kwamba mtu anaona hawezi. Anaona baada ya album moja huyu hawezi. Lakini wale watasema hawezi, kuna mmoja ameona utaweza.
Ndio.
Na huyu anakupa nguvu, anakuambia hebu songa mbele, songa mbele, songa mbele. Baadaye yani baada ya kila wimbo naona kuna kitu fulani unaongeza kwenye sauti. Mimi nyimbo zangu za kwanza kweli nikizitazama sasa hivi naona pengine niliimba vibaya. Lakini wasaha ilikuwa mara ya kwanza.
Naam.
Mara ya kwanza. Sasa ukileta mwingine unaona umeboresha na sauti, umejua kwamba hapa labda nashuka. Yani naendelea kuwa, yani natamani nijue. Nipande, natamani nijue namna ya kuimba, sijajua sana lakini nijue yani kuliko hapa nilipo.
Okay.
Yani kufanya zoezi, yani kutamani kujua. Lakini Mungu analeta watu yeye mwenyewe ambao anaweka mbele yako, wanakusaidia kupandisha mbele.
Naam. Okay. Swali langu la mwisho kwako Josephine, unawezaje kujitofautisha sasa Josephine wa Nyakato kwaya, lakini pia na Josephine mwimbaji binafsi?
Sasa mimi
Kwa sababu najua unaimbia kwaya ya Nyakato na unaimbia kwaya unaimba binafsi.
naimba, lakini tukialikwa kama kwaya mara nyingi yani ule Josephine wangu siuvai. Na mara nyingi tukienda sehemu kuimba hata naweza mimi nisiimbe, kwa sababu hapa tumealikwa kama kwaya, sijaalikwa kama mimi. Yani kama tumeenda kama kwaya natanguliza kwaya.
Na hapo sitaki hata kujitoamo kwamba mimi ni ili yani nisikwaze na wenzangu. Najishusha hapo, tuwe tu pamoja wote kwamba ni waimbaji wa kwaya hapa, hamna kwamba we ni mwimbaji binafsi. Kazi inasonga.
Josephine, ni kushukuru sana kwa kutenga muda kuwa pamoja nasi.
Nashukuru sana.
Kipindi cha Lulu za Injili kinakushukuru sana. Wakati mwingine karibu.
Asante sana. Asante sana, nashukuru.
Naam, rafiki ambaye umekuwa pamoja nami ni kushukuru nawe pia. Muda wako wa thamani ulioutenga kuwa pamoja nami, naamini ya kwamba hautakuwa umeenda bure. Maana leo tumefahamu zaidi mwimbaji Josephine. Hadi wakati mwingine, naitwa Prince Emmanuel, asante na kwaheri kwa sasa.
Amen.
Mukwano nyigirizibwa nnyo embeera y'ensi mwe tuli, ate olw'ebizibu ebingi n'ebisesa bikunyiiza, naye gumiikiriza oyigire ku mukyala. Emyaka 12 gye yamala ng'avaamu omusaayi teyatendewalirwa. Abasawo bangi bajjanjabanga nga buteerere, eminkudulu wamu n'evvumbavumba nga tebiwonya. Bwe yawulira nti Yesu yali mu kkubajja, yasembera n'obuvumu bungi olw'okukkiriza, yakoma bukomi ku kyambalo. Yakwata ku kyambalo kya Yesu. Yesu yakwata ku bulamu bwe bwonna, eyali awunya nga tasaana mu bantu. Yakwata ku Katonda, naawe bw'oli n'oli bw'ali, ebiremye bingi era birikoma lw'olikwata ku kyambalo. Yakwata ku kyambalo kya Yesu. Yesu yakwata ku bulamu bwe bwonna, eyali awunya nga tasaana mu bantu. Yasaanira Katonda, naawe bw'oli n'oli bw'ali, ebiremye bingi era birikoma lw'olikwata ku kyambalo. Bulwadde oba kufiirwa mukwano nga bikubuza otulo, wasoma naye emirimu gyabula, nga ne kato kyoddayo osabye nga toddibwamu, bambi oweddemu n'essuubi. Nedda nedda mukwano, kwata ku kyambalo. Yakwata ku kyambalo kya Yesu. Yesu yakwata ku bulamu bwe bwonna, eyali awunya nga tasaana mu bantu. Yakwata ku Katonda, naawe bw'oli n'oli bw'ali, ebiremye bingi era birikoma lw'olikwata ku kyambalo. Yakwata ku kyambalo kya Yesu. Yesu yakwata ku bulamu bwe bwonna, eyali awunya nga tasaana mu bantu. Yasaanira Katonda, naawe bw'oli n'oli bw'ali, ebiremye bingi era birikoma lw'olikwata ku kyambalo. Amaka gatabuse, plan zo ziganyi, mu mbeera yonna gy'oyitamu, kwata ku kyambalo.
Kupima wema wako kwa mizani mama, wala kulipa gharama ya upendo wako kwa kutoa pesa, na siwezi kujuta kuzaliwa na wewe mama. Umekuwa mama mfano mzuri katika maisha yangu, umevumilia mengi kwa sababu yangu mama. Ninakuja kwako, ninasema asante kwa malezi bora ulionipatia mama. Asante mama, asante mama. Naomba Mungu akulinde na kubariki mama. Umekuwa mama mfano mzuri katika maisha yangu, umevumilia mengi kwa sababu yangu mama. Ninakuja kwako, ninasema asante kwa malezi bora ulionipatia mama. Asante mama, asante mama. Naomba Mungu akulinde na kubariki mama. Safari ya kukuza mtoto si rahisi, anahitaji chakula, pewe nidhamu mama, vyote umenipatia. Hivi nilivyo leo ni juhudi zako mama, najua nimekusumbua mama. We ni shujaa, we ni zawadi kwangu, tena nakuthamini sana. Nisamehe makosa niliyokutendea mama yote. Nisamehe mama, nisamehe mama. Samehe, samehe mama, samehe. Ninakuja kwako, ninasema asante kwa malezi bora ulionipatia mama. We ni zawadi kwangu, tena nakuthamini sana. Nisamehe makosa niliyokutendea mama yote. Nisamehe mama, nisamehe mama. Samehe, samehe mama, samehe. Ninakuja kwako, ninasema asante kwa malezi bora ulionipatia mama. Ninakuahidi mama, nitakuwepo pale utakaponihitaji mama, sitakuacha kamwe. Asante mama, asante mama. Naomba Mungu akulinde na kubariki mama. Asante mama, oh, asante mama we. Nakosa lugha nzuri, acha nisema asante mama. Nakosa lugha nzuri, acha nisema asante. Nakosa lugha nzuri mama yangu, acha niseme